Naam, tukiwa katika viwanja vya Sakao Modern Inn Igunga mjini, leo kuna uchaguzi wa tatu wa jumuiya za CCM, nikiwa namaanisha baada ya kufanya uchaguzi wa UWT, baadaye wazazi, na leo tarehe ya 25 mwezi wa 9 mwaka 2017 kuna uchaguzi wa vijana. Kama tunavyoona vijana mbalimbali wameweza kujitokeza leo kuweza kufanya uchaguzi na kuweza kugombea nafasi mbalimbali ili kuweza kuendesha jumuiya yao ya vijana wa CCM, yani UVCCM. Lakini tutapata kuongea na viongozi mbalimbali waweze kutuambia ni nini hasa leo kinatokea na wana maoni gani, wana maono gani katika swala zima hili. Lakini tunaweza tukaangalia baadhi ya wagombea ambao tunaweza tukaongea nao na baadhi ya wananchi pia tukaweza kuongea nao kuhusiana na uchaguzi huu wa UVCCM pamoja na uchaguzi wa CCM kwa ujumla. Karibu uwe nasi. Mimi ni Nasoro Amur, lakini mpiga picha yangu ni Jackson Ernesti. Karibu sana. Asante. Na hapa nipo na mmoja wa wagombea wa nafasi ya kutoka UVCCM kwenda halmashauri kuu ya wilaya. Atajitambulisha jina lake na kuweza kutuambia ni nini hasa kinachotokea leo, lakini ana maono gani au maoni gani kwa vijana kwa ujumla, si vijana wa UVCCM tu, lakini vijana mbalimbali ambao wanapatikana wilayani Igunga na Tanzania kwa ujumla. Asante, karibu kaka.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Dr. Peter Oronge. Ni mmoja wa wagombea kama ulivyosema, nimeomba vijana kwenda halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Kwa ujumla, kila baada ya miaka 5 chama huwa kina utaratibu wa kupata viongozi ambao wataongoza kwa kipindi cha miaka 5. Na hapa tunaunda safu ya vijana ambao wataongoza kwa kipindi cha miaka 5 mpaka mwaka unaofuata kule 2022. Na hapa ndipo tunapojenga taswira ya chama, kwa sababu vijana ndio viongozi wa baadaye wa chama na vijana ndio nguvu kubwa, nguvu kazi kubwa ya chama. Sasa hapa tunaweka uongozi ambao utasaidiana na chama mama kwa ajili ya kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio dira iliyouzwa kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, tukaunda serikali na sasa tunachukua serikali ile kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumeahidi ili kurahisisha maisha kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Na labda wewe una ushauri gani kwa vijana ambao ni UVCCM lakini na wale ambao sio UVCCM?
Mimi ninapenda kuwashauri wale vijana ambao wako ndani ya UVCCM wasiwe waoga kugombea, wawe na mioyo ya subira. Unaweza ukagombea jina lako lisirudi ama likarudi. Lisiporudi, tusiwe wepesi wa kukata tamaa, tusiwe wepesi wa kukasirika na kuchukua maamuzi yasiyofaa. UVCCM ni dira ya Chama cha Mapinduzi. Na wale ambao wako nje ya Chama cha Mapinduzi tunawaomba waingie, waje waone umuhimu na uzuri wa kuwa ndani ya UVCCM. Watapata mambo mengi, watajengwa kwa misingi mizuri ya kiujamaa na kupata mazingira mazuri ya uwezo wa kujitegemea wao kama wao.
Je, nini dira ya UVCCM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020?
Sisi tunajipanga, tunaunda safu ambayo 2020 tutapita bila shida. Tunaweka safu ya maana. Tunaweka vijana ambao wanauzika, wanaoweza wakasimama, wakaongea, wakawashawishi wananchi, wale wanaoaminika na jamii. Yeah.
Asante sana. Anaitwa Dr. Peter Oronge, ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo tumepanga leo kuweza kuyazungumzia, lakini nikinukuu neno lake la mwisho anasema kwamba UVCCM wamejipanga na mwaka 2020 wataweka vijana ambao watapita kwa kishindo. Lakini bila kumsahau huyu jamaa ni katibu wa mheshimiwa mbunge wa Manonga, Mheshimiwa Saif Hamisi Gulamali, ambaye ni mmoja wa wabunge wawili wanaounda wilaya ya Igunga. Tuendelee kuwa pamoja. Mimi ni Nasor Muri, mpiga picha yangu ni Jackson Ernest. Twende pamoja tuweze kuongea na watu wengine. Baada ya kuweza kuongea na Dr. Peter Oronge, na sasa hivi tunaye mgombea mwingine ambaye pia ni mkereketo wa chama almaarufu hapa Igunga na Tanzania kwa ujumla, anaitwa Musa Tesha, ambaye ataweza kuongelea pia swala hilo na kuweza kujua ni nini CCM au UVCCM wamejipanga na nini ambacho wanataka kufanya leo na nini ambacho wanatarajia kifanyike miaka ya baadaye. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli tuko kwenye umoja wa vijana CCM. Leo ndo tunafanya chaguzi zetu kuwaweka vijana, kuweka safu ya vijana kwa ajili ya kukabiliana na uchaguzi labda unaokuja mbele. Kwa hivyo tumejipanga, na ikiwa kama mimi ni mmoja wa mgombea kupitia UVCCM mwenyekiti, kwa hiyo tunatarajia safu yetu itakaa vizuri na itakuwa mpya zaidi.
Bwana Musa, mtu akisikia UVCCM aelewe nini?
Leo ni umoja wa vijana wa CCM Ambao ni watendaji wakiwemo Magrini Gadi ambao wanakisimamia chama kwa urengo wa vijana.
Ni nini dira yenu baada ya uchaguzi huu?
Dira yetu baada ya uchaguzi ni kushikamana na kuendelea kushawishi vijana na kuwa pamoja na kukijenga chama na mambo mbalimbali.
Baadhi ya vijana wa CCM, yani UVCCM, wameweza kuweza kulaumiwa katika masuala mbalimbali ambayo yanawatokea wanasiasa wengine hapa nchini. Je, wewe unaliongeleaje hilo swala?
Kwa kweli kwa kulaumiwa sijasikia. Kwa kweli sijasikia masuala ya kulaumiwa. Mimi naona kama tuko vizuri vijana wote.
Asante sana.
Nakushukuru sana mtangazaji.
Huyo ni Musa Tesha almaarufu hapa Igunga na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na sakata lile la mwaka 2011 katika uchaguzi mdogo ambalo liliweza kidogo kumsababishia athari kama ulivyomuona katika skrini yako na ulivyomalizia kumuona kwa sasa hivi. Lakini naye mjumbe mwingine wa UVCCM ambaye atajitambulisha jina lake na pia kutuambia ni nini hasa ambacho anataka kuzungumzia. Karibu kaka.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Ado Mena Mahushi Mena. Natokea kijiji cha Mwanzugi, wilaya ya Igunga, na mimi ni mmoja wa wagombea kupitia Baraza la Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Tabora.
Mena, mtu akitaka kuitambua UVCCM aelewe nini?
Mtu akitaka kuitambua UVCCM kwanza ni lazima awe na nembo ya kuielewa vizuri Chama cha Mapinduzi, kwa sababu UVCCM inatokana na Chama cha Mapinduzi.
Je, mimi nikuuliza UVCCM ni nini?
UVCCM ni umoja wa vijana wa mkoa wa Tabora.
Asante sana.
Yeah.
Bwana Mena, leo ni uchaguzi ambao unaenda kufanyika katika ukumbi huu wa Sakao Modern Inn.
Yeah.
Watu wamekuwa na maono tofauti tofauti kuhusiana na uchaguzi huu.
Ndio.
Je, wewe unauzungumziaje uchaguzi huu?
Ndugu mwandishi, unajua uchaguzi ni swala kubwa na kila mwananchi ana uwezo wa kuwa na hisia zake kama alivyo juu ya uchaguzi, lakini mimi niseme kwamba uchaguzi ni swala kubwa. Hivyo ninavyoweza kusema kwamba wapiga kura na wananchi watulie, wasikilize namna ambavyo wajumbe wa Umoja wa Vijana wa wilaya yetu ya Igunga nini wataenda kukiamua, hasa hasa kupitia mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wetu wa wilaya ya Igunga, lakini wajumbe mbalimbali, baraza la wilaya, hatimaye baraza la mkoa.
Bi Mary Lubeleje anaenda kumaliza muda wake huu baada ya miaka kadhaa ambayo ameweza kuitumikia UVCCM.
Yeah.
Je, wewe unamshauri nini mwenyekiti mpya ambaye atakuwa mwenyekiti wa UVCCM baada ya uchaguzi huu kuweza kumalizika hapo mnamo saa 12 jioni?
Ndugu mwandishi, kitu ambacho pengine ningependelea kumshauri mtu ambaye anaenda kuchukua kijiti kutoka kwa Bi Mary Lubeleje, kwanza atatakiwa kusimamia katiba na kanuni na taratibu ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi sana jumuiya ya Umoja wa Vijana. Nini atatakiwa kukifanya, ndicho anachotakiwa kukifanya, asije kwa matakwa yake na wala kusikiliza mtu mwingine. Kikubwa ni kusimamia kanuni, taratibu za katiba za chama chetu, lakini pia kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Sasa tutoke nje ya UVCCM, tuangalie kwa vijana kwa ujumla.
Yeah.
Wewe ni kijana, ni mgombea wa nafasi katika umoja wa vijana wa CCM, lakini pia utakuwa ni mwakilishi wa vijana ambao wanatokea hapo mtaani kwako unapokaa.
Yeah. Sawa.
Je, katika mambo mbalimbali ya utamaduni, mambo mbalimbali ya kisiasa na mambo mbalimbali ya kijamii ambayo yanaendelea katika nchi yetu hii ya Tanzania na wilaya yetu ya Igunga, wewe unawashauri nini vijana kwa ujumla? Tuachane na vijana wa CCM.
Okay. Kitu ambacho ningeweza kuwashauri vijana wanaotokea kwenye maeneo yetu, mbali na vijana ambao tayari wameshajiunga na Chama cha Mapinduzi, wale vijana wa kawaida ni wajaribu kutulia kwanza, tujikite zaidi katika swala zima la uzalishaji wa mambo mbalimbali katika maisha yetu, kwa maana ya kujitafutia maisha yetu wenyewe, mbali na kujiunga na vitu vingine ambavyo havina maana zaidi. Kwa hivyo kikubwa sana tuungane na rais wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. John Pombe Magufuli kufanya kazi kwa uadilifu, lakini pia kufanya kazi pasipo kulalamika. Maana sisi wenyewe ndo watu tunaotengeneza maisha yetu, lakini pia ndo sisi wenyewe tunaweza kuharibu maisha yetu.
Asante sana. Wewe ni Bwana Mena ambaye mwishoni amemalizia kukuasa wewe uweze kushirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli katika kuijenga nchi hii. Japo wengine wanasema mambo kadha wa kadha kuhusiana na UVCCM, lakini tumejaribu kupata ni nini hasa UVCCM na UVCCM wana dira gani na wana mawazo gani katika kuendeleza nchi hii. Mimi ni Nasoro Amuri, bado tuko pamoja, twende pamoja kuweza kuongea na watu wengine. Ulikuwa utambui baadhi ya mambo yanayohusu UVCCM na ulikuwa utambui UVCCM ni nini, lakini kwa uchache umeweza kutambua. Lakini sijaishia hapo, bado naendelea kuongea na watu mbalimbali ambao wanaweza kutupa taswira ya UVCCM, lakini pia kazi mbalimbali anazofanya UVCCM. Hapa nipo na mgombea mwingine wa nafasi ya baraza la mkoa kutoka hapa UVCCM wilaya ya Igunga. Atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuambia maswali mbalimbali ambayo atakayomuuliza ili mambo yaweze kwenda sawa. Karibu kaka.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa Rashidi Hanasi, ni mgombea wa ujumbe wa Baraza Kuu mkoa wa Tabora.
Bwana Rashidi, watu wanajiuliza ni nini hasa kinachotokea leo tarehe 25 mwezi wa 9 hapa katika uwanja wa Sakao. Je, wewe unahisi ni nini kinachotokea hapa?
Leo tarehe 25 mwezi wa 9 ni tukio muhimu kabisa, tukio la kihistoria la uchaguzi mkuu ngazi ya wilaya. Tutaenda kuchagua wenye viti, tutaenda kuchagua wajumbe wa baraza mkoa na wajumbe wa baraza kuu wilaya pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu wilaya.
Tukizungumzia UVCCM tunamaanisha umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa wewe unaona UVCCM kuachana na umoja wa vijana wa CCM ni nini maana yake nyingine?
Umoja wa vijana wa CCM kwanza ni ushikamano wa vijana wote wa Tanzania. Mbali na shughuli za kisiasa, pia tuna shughuli za kiuchumi na kubadilishana mawazo kuhusu mambo ya utendaji kazi na maendeleo kwa ujumla ya vijana.
Ni nini ambacho mnachowaza kukifanya UVCCM baada ya uchaguzi huu?
Tunafikiria baada ya kuisha uchaguzi tuwaunganishe vijana wawe wamoja. Zinapokuja fursa mbalimbali za vijana, basi vijana wetu wapewe kipaumbele. Hususan sasa hivi tunazungumzia Tanzania ya viwanda. Viwanda inatakiwa vijana ndio wapewe kipaumbele zaidi.
Umesema kwamba mnataka muwafanye vijana wawe wamoja. Je, kuna vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, vijana wa vyama vingine tofauti tofauti, na vijana wa CCM na vijana ambao hawana chama kabisa. Je, mtafanyaje kuweza kuwaweka vijana wote hao wenye makundi zaidi ya matano kuweza kuwa kitu kimoja?
Tunafahamu iko wazi kabisa Chama cha Mapinduzi kina umoja wake wa vijana, pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wenyewe wana umoja wao wa BAVICHA na vyama vingine. Sisi kama viongozi, zitapokuja fursa mbalimbali za kuhusu vijana, tutakaa wote, tutashauriana jinsi gani ya kuwakomboa vijana katika uchumi.
Asante sana. Huyo ni Rashid Hanas akiweza kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo kama umeweza kumsikia na kumuona katika skrini yako anavyoelezea kwa ufasaha zaidi. Asante sana Rashid.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Tunaendelea kuangalia masuala mbalimbali, lakini pia kuweza kuhojiana na watu mbalimbali. Hivyo tuendelee kuwa pamoja. Mimi ni Nasoro Amuri na mpiga picha yangu ni Jackson Ernest. Karibu. Baada ya kuongea na baadhi ya wajumbe lakini pia wagombea wa UVCCM, na sasa hivi tumeweza kuvuka mipaka kidogo na kukutana na mmoja wa waheshimiwa ambao wanafanya wilaya ya Igunga ionekane kama unavyoiona. Ni mheshimiwa diwani wa kata ya Igunga mjini. Atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuambia ni nini ambacho amekuja kufanya siku hii ya leo, lakini ni nini ambacho anatarajia kukifanya kwa Igunga yake kuanzia mwaka huu 2017 mpaka pale 2020 kama wananchi wa Igunga wataendelea kumpa ridhaa kuweza kuwaongoza. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Charles Bomani Kishepo, ndo diwani wa kata hii ya Igunga mjini, na niko hapa kwa ajili ya kuja kushuhudia uchaguzi wa vijana. Leo tuna uchaguzi wa vijana ngazi ya wilaya, tunamtafuta mwenyekiti na jumuiya kwa ujumla na wagombea, kwa taarifa ambazo sio rasmi sana kwamba wako watatu, lakini hapa nilipo na wasii tu vijana waweze kuchagua kiongozi ambaye anaweza akatuvusha mwaka 2019 kwenye serikali za mitaa, pia 2020 kwenye uchaguzi mkuu.
Mheshimiwa, upo hapa wilaya ya Igunga kwa miaka kadhaa.
Na leo ni uchaguzi wa vijana wa CCM wilaya ya Igunga. Je, kuna changamoto gani ya ajira katika kata yako hii ya Igunga kwa vijana? Maana leo tupo katika uchaguzi wa vijana, tuongelee vijana zaidi.
Changamoto za ajira ni sio kwamba kwenye kata tu ya Igunga. Changamoto za ajira ni nchi nzima, kwamba vijana wanamaliza vyuo, vijana wanamaliza kozi mbalimbali, lakini ajira zinakuwa chache. Lakini kwa utaratibu uliopo kwa kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari ajira zimeshatangazwa, wenye fursa basi watapata ajira. Lakini kwa upande wa wajasiriamali pia tunawasihi sana wajiunge kwenye SACCOS kwa ajili ya kuweza kupata ile mikopo ya halmashauri ya 4%. Kulikuwa na 10%, ina maana 5 za kina mama na 5 za vijana, lakini kwa sasa hivi tumepunguza, imekuwa 4 kwa vijana na 4 kwa kina mama na 2 kwa walemavu.
Asante sana, lakini tuachane na vijana UVCCM sasa tuweze kuangalia unawashauri nini vijana wengine ambao hawapo katika Chama cha Mapinduzi au hawapo katika chama chochote, lakini ni vijana wa kata yako ya Igunga, unawashauri nini?
Mimi ushauri wangu, cha kwanza, mimi kama kiongozi ambaye anatokana na siasa, cha kwanza nawasihi wajiunge na Chama cha Mapinduzi. Huku kuna fursa nyingi kama leo unavyoona tunachagua viongozi ambao watashika nafasi mbalimbali na baadaye wanafika paka taifa. Kwa hiyo ni ajira pia, kwa sababu wanakuwa wanapanuana mawazo na kutoka na viongozi wa sehemu zingine. Lakini vijana wengi wa hapa na imani wengi wana vyama, na wasii warudi kwenye chama chetu cha Mapinduzi ili tuweze kujenga na tuweze kushikamana na tuweze kuiendeleza Igunga yetu kwa ujumla.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Igunga, Mheshimiwa Bomani. Ameweza kuzungumzia masuala mbalimbali, lakini pia akajitoa kwenye siasa na kuweza kuzungumzia vijana wa kata yake, lakini baadaye akarudi na kuweza kuzungumzia swala zima la chama. Amezungumzia fursa. Hebu katika siku ya leo kuna fursa mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza. Hebu njoo na mimi nikuonyeshe baadhi ya fursa ambazo zimetokea katika siku hii hapa leo. Mheshimiwa Diwani wa kata ya Igunga aliweza kuzungumzia fursa mbalimbali ambazo zinatokea katika baadhi ya chaguzi za CCM ikiwa na UVCCM pia. Hapa nimeshikilia shati, sio anahitaji kitaalamu, lakini ni shati mimi ninavyojua. Ina nembo ya Chama cha Mapinduzi kama mnavyoona hapa. Na hii ni fursa ambayo imejitokeza katika siku hii hapa ya leo baada ya chaguzi hizi tatu ya UWT, wazazi na leo kuweza kufanya uchaguzi wa UVCCM. Amekuwa huyu mama akionekana katika chaguzi mbalimbali ambazo zimeweza kupita hapa katika ukumbi huu wa Sakao na kuweza kuuza bidhaa hizi ambazo ni bidhaa za Chama cha Mapinduzi. Lakini alivuka kidogo, si Chama cha Mapinduzi tu, lakini hata bidhaa za Tanzania pia. Wewe kama Mtanzania halisi kama mimi hapa nanunua kofia kama hii ili mambo yaweze kwenda sawa na kujionyesha kama kweli wewe ni Mtanzania. Anapatikana hapa katika ukumbi huu wa Sakao katika chaguzi mbalimbali za CCM, za jumuiya na CCM wilaya kwa ujumla. Ni baadhi ya fursa tu ambazo zinazoonekana katika ukumbi huu katika siku hii hapa leo, lakini pia ni kivutio kikubwa kwa watu ambao wameweza kufika hapa kutoka katika vijiji mbalimbali, tarafa ya Simbo, tarafa ya Manonga, tarafa ya Igurubi na tarafa ya Igunga mjini pia. Watu wapo hapa na kuweza kufanya mambo mbalimbali. Hii ni fursa mojawapo, lakini tutaenda pamoja tuweze kuonyesha fursa nyingine ambayo inajitokeza katika ukumbi huu wa Sakao na kuweza kuwa kivutio kikubwa. Asante sana, twende pamoja.
Vijana mnapokutana kuna changamoto mbalimbali. Sasa unakuta vijana kama vijana tunashindwa kulitatua, lakini kuna wazazi, kuna kina mama. Kwa hiyo mimi nitalipeleka lile wazo kama linafaa kwenda kwa kina mama, nitalipeleka kwa kina mama ambayo ni UWT, wataenda kulitatua na kwao itakuwa kama changamoto. Hivyo umoja wa vijana tunaweza kusaidiwa na kuendelea na shughuli za Chama cha Mapinduzi kwa umoja wa vijana.
Tukiachana na umoja wa vijana wa CCM, je, vijana kwa ujumla unawaambiaje vijana wenzako ambao si wa CCM au si wa siasa au si wa wilaya Igunga, lakini ni wote ambao wanaifuatilia J Media Production ili waweze kutambua ni nini hasa unachowashauri vijana kama vijana?
Ninawashauri vijana wote ambao sio wa CCM na wa CCM wawe tu na busara na hekima. Hii siasa sio ugomvi. Siasa ni urafiki, tena urafiki mzuri na ni utani wa jadi. Hivyo naomba tu wawe na busara. Unaposhindwa kitu au unapokiona kitu mweleze mwenzio tu kwa uzuri na sio kwa ugomvi. Sio unapomuona labda kavaa Jezi ya chama hiki na huyu kavaa jezi ya chama hiki, mnafanya kama ugomvi. Hapana, naomba tuwe marafiki na tushauriane ili Tanzania yetu ikae na amani.
Asante sana.
Asante.
Siasa ni kama utani wa jadi. Kama wewe ulivyo Simba, mimi nipo Yanga, au mimi nipo Simba, wewe upo Yanga, na ndivyo utani wa siasa ulivyo. Kwa hiyo tufanye siasa pale inapokuwa siasa, lakini tufanye urafiki na undugu pale ambapo inapobidi. Upo nasi J Media Production, na sasa tunaendelea kuangalia masuala mbalimbali ambayo yanajitokeza katika ukumbi huu wa Sakao siku hii ya leo tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2017. Karibu. Baada ya kutazama fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika ukumbi huu wa Sakao kuhusiana na uchaguzi ambao unafanyika leo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2017, lakini pia nimeonana hapa na mjumbe mwingine wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia atajitambulisha jina lake na wadhifa wake. Mimi namjua tu kama ni mjumbe wa Chama cha Mapinduzi, lakini yeye ana wadhifa mwingine ambao ataweza kuzungumzia mwenyewe. Karibu.
Asante sana, naitwa Zakaria John, mimi ni mwalimu kwa taaluma, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu umoja wa vijana. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya uchaguzi, kuchagua mwenyekiti ambaye tutaona inafaa kwa mujibu wa kanuni za chama.
Vijana wengi wameweza kujitokeza kuweza kugombea nafasi mbalimbali za Chama cha Mapinduzi. Je, kwa upande wako wewe ni kijana yupi, si kwa jina au ni sifa zipi za kijana ambazo unaziona wewe anafaa kuwa kiongozi mzuri wa UVCCM na kuwa kiongozi wa CCM baadaye?
Kwanza nikwambie CCM ina vijana wengi sana, ina hazina kubwa. Vijana wengi wamejaa, wengi wana sifa, lakini katika hao hamwezi wote mkawa bora. Lazima tutafute mtu ambaye anafahamu chama, anafahamu misingi ya chama, amelelewa vizuri, anafahamu kanuni. Kwa sisi mwana CCM bora yule ambaye atachaguliwa, ambaye atakuwa na hoja nzuri, ambaye anaaminika, hana harufu ya rushwa, mtu ambaye atakuwa na uwezo kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na umoja wa vijana. Huyo ndio tunayemtaka.
Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wake, katika uchaguzi wa mwaka 2015 ilani ilikuwa ni hapa kazi tu, sana sana ndo ilitiliwa mkazo, lakini pia Tanzania viwanda haikuwa nyuma kutajatajwa mara kwa mara. Je, vijana wana nafasi gani katika Tanzania ya viwanda?
Kama unavyoona, ukiangalia, ukizungusha macho hapa, utaona vijana tofauti tofauti wa wilaya ya Igunga kwa majimbo yote mawili. Tanzania viwanda inajengwa na vijana wenye nguvu na wenye utashi wa uzalendo. Vijana hao unaoona wote ni wazalendo na wako tayari kusimamia chama na umoja wa vijana. Kwa nini? Vijana ni nguvu kazi. Kwa unaposema Tanzania ya viwanda, kwanza kijana mwenyewe ni kiwanda, ni mtu ambaye anazalisha, very productive. Kwa hiyo vijana tunaamini atakayepitishwa hapa ambaye tutamchagua leo ni mtu makini ambaye atasimamia umoja wa vijana vizuri, ni mtu ambaye atachukia changamoto na kusapoti chama kwenye ujenzi wa Tanzania ya viwanda ambayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anahitaji vijana wa namna hiyo.
Kuachana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ujumbe huo wa halmashauri kuu. Je, wewe ni mwalimu, unaonaje mwamko wa vijana ukiwa shuleni na mwamko wa vijana ukiwa mtaani kuhusiana na swala zima la siasa?
Kwa ufupi, kwanza demokrasia imekuwa pana na siasa imetanuka, watu wanafahamu vitu vingi. Vijana wa leo sio wa miaka 5 iliyopita, miaka 10, wanafahamu kazi, wanafahamu wajibu, wanafahamu mwenendo wa siasa za nchi hii, kwa sababu siasa ni maisha. Kwa vijana wa mashule wanafahamu siasa, vijana nje ya shule wanafahamu siasa. Kwa ujumla vijana wote wanafahamu siasa ni kitu gani na wako tayari kujitolea kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu.
Una muda mwingi sana wa kuweza kuongea na vijana mbalimbali wa marika tofauti tofauti, kwa sababu wewe pia ni kijana ambaye uligombea nafasi kama hizi na kuweza kupita na mambo mengine akaweza kuendelea. Sasa unawashauri nini vijana kwa ujumla? Nikiwa namaanisha wanafunzi, wananchi na lakini wote wakiwa vijana tu, alimradi si wa Chama cha Mapinduzi peke yake, ni vijana kwa ujumla wa Tanzania. Je, wewe unawashauri nini kuhusiana na swala zima la siasa, swala la amani na swala la kujitegemea katika nchi yetu?
Kwanza naomba niwe clear hapo. Vijana wa taifa hili bila kujali itikadi za vyama vyao, wa vyama vingine vyote, wote ni vijana wa Tanzania. Jambo kubwa la kwanza, lazima watu wawe wazalendo, vijana wote wawe wazalendo, watu wa CCM na walio nje ya CCM. Lazima vijana sasa tufanye kazi, tuepuke mambo ya dili, mambo ya mipango isiyokuwa na tija, tujikite kwenye kazi kuleta uzalishaji mkubwa kwa ajili ya chama chetu. Lakini pia niwaase vijana, ni muda wa kujitolea kwa ajili ya taifa letu, ni muda wa kujituma kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo wanafunzi wasome, Kuanzia awali mpaka chuo kikuu wanafunzi wasome watimize wajibu wao, lakini pia vijana mtaani na wao wafanye kazi zao wakiangalia nchi na maslahi makubwa ya taifa letu. Kwanza uzalendo, watangulize hali na uzalendo wa taifa letu, yaani kwamba maslahi ya chama ya nchi yawe mbele kuliko vyama vyetu. Vyama si bora kuliko nchi. Kwa nchi na umoja ndio kitu cha msingi sana cha kuzingatia katika kueneza huduma taifa hili.
Asante sana.
Nashukuru sana, asante. Karibu.
Huyo ni Mwalimu John akielezea masuala mbalimbali ambayo ameweza kuelezea hapa, lakini neno lake la mwisho anasema hivi: chama si bora kuliko nchi, lakini nchi ni bora kuliko vyama, hivyo tushirikiane kuweza kujenga nchi yetu. Asante sana, tuendelee kuongea na baadhi ya wajumbe ili tuweze kuweka mambo sawa. Karibu. Wajumbe wengi wa UVCCM wa miaka hii hapa wameweza kuzungumzia masuala mbalimbali, lakini kumbuka haikuanza UVCCM leo wala jana. Kuna baadhi ya watu ambao walishaweza kuitumikia UVCCM kwa kuwa wanachama wa CCM, kwa kuwa wajumbe wa UVCCM, lakini pia kuwa viongozi wa UVCCM. Ninaye hapa mheshimiwa, atajitambulisha jina lake na kuweza kusema yeye alikuwa ni nani katika UVCCM na anawaambia nini vijana wa sasa wa UVCCM. Karibu.
Jina langu naitwa Ibrahim Juma Saidi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya kupitia umoja wa vijana UVCCM, ambaye nakwenda kumaliza muda wangu kwa kipindi hichi.
Anaenda kumaliza muda wake kwa kipindi hichi hapa, lakini una maneno gani kwa vijana ambao sasa hivi wanaenda kuchukua kijiti chenu kuweza kuendeleza gurudumu la UVCCM?
Kwanza niwatakie uchaguzi mwema, na vile vile pale tulipoishia sisi ndipo wanapotakiwa kuanzia pale. Umoja wa vijana una changamoto nyingi sana, wanatakiwa wakabiliane nazo na wahakikishe wanakijenga Chama cha Mapinduzi, kwa sababu umoja wa vijana ni nguzo kubwa kwenye uchaguzi wa serikali kuitetea Chama cha Mapinduzi kupata ushindi.
Kwa sasa umeweza kuvuka mipaka kutoka kwa vijana na sasa hivi umeenda kuwa kiongozi kwa upande wa wazazi. Je, ukiwa katika upande wa wazazi una nafasi gani ya kuweza kuwatetea vijana ambao wewe umetoka huko na sasa hivi umeenda katika nafasi nyingine?
Nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu amenijalia nimeingia umoja wa wazazi. Moja kwa moja lengo langu nataka kuwatetea umoja wa vijana kupitia Chama cha Mapinduzi, na Mungu akifanikia nikiingia kwenye kamati ya siasa nitawatetea sana umoja wa vijana, kwa sababu nguvu yao ni ndogo sana kupanda juu, na vijana asilimia kubwa wamekuwa wakitumika sana, lakini uchaguzi ukiisha wanasahaulika. Sasa mimi nataka niende kule nikaipush ili vijana na wenyewe wathaminiwe, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana wakati wa uchaguzi, lakini uchaguzi unapokwisha tu vijana wanaachwa. Sasa ndio maana tumejitokeza sisi, tumegombea nafasi. Mungu akijalia nikiingia kwenye kamati ya siasa ya wilaya nitajaribu kuwashawishi wenzangu tuikumbuke jumuiya hii, kwa sababu ndio inasababisha kupata ushindi wa serikali.
Jumuiya ya UVCCM imeweza kusahaulika kwa sababu nayo pia inasababisha Chama cha Mapinduzi kionekane Chama cha Mapinduzi. Tuachane na UVCCM sasa. Wewe ukiwa kama kijana ambao unaelekea sasa kwenye umri wa utu uzima zaidi, unawaambia nini vijana ambao unawaacha katika rika la vijana? Tukiachana na UVCCM, tukiachana na vijana wa CCM, lakini tuangalie vijana kwa ujumla. Wewe ni mzazi pia, lakini pia ni kijana ambao umepita muda si mrefu. Hebu washauri vijana wengine, hasa hasa vijana ambao wapo mtaani na mashuleni.
Sana sana vijana ninawashauri kujituma, wasifikirie pesa zinakuja bila kufanya kazi. Tuzingatie sana kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais inayosema hapa kazi tu. Ni lazima ufanye kazi ndio upate kipato, lakini ukitegemea mtu atakuletea pesa haitawezekana. Nawashauri wajitume kufanya kazi. Masika hii inafika, watafute mashamba walime, wanayeweza kufanya biashara wafanye biashara, lakini kutegemea kuwa mheshimiwa fulani atakuja anipe pesa, tunazidi kudumaza maendeleo. Na ndio asilimia kubwa vijana ndio wamejijengea hicho. Akishamchagua kiongozi, kwa mfano kamchagua mbunge, basi anajua yeye huyo mbunge ndio atakuwa wa kumaliza matatizo yake. Ninawashauri waachane na mambo hayo. Wanapomchagua kiongozi, kiongozi kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya wananchi wote wa jimbo la Igunga au wa Tanzania nzima, sio kwa ajili ya maendeleo ya mtu mmoja. Nawashauri waendelee kufanya kazi.
Asante sana.
Amina, nashukuru.
Vijana mnashauriwa kwamba msibweteke na kuweza kusubiria kiongozi ambao umemchagua aje akurudishie fadhila.
Ila unatakiwa uendane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana John Pombe Joseph Magufuli aweze kukuambia kwamba hapa kazi tu na wewe uweze kuweza kufanya kazi ili mambo ya hapa kazi tu yaweze kuwa kwa vitendo zaidi, si kwa maneno. Twende pamoja, tunaendelea kuwa katika ukumbi huu wa Sakao kuweza kuangalia masuala mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza hapa, lakini pia hasasa likiwa ni uchaguzi na mambo mbalimbali ambayo yanayoendelea katika ukumbi huu. Mimi ni Nasoro Amur kutoka J Media Production. Watu wengi wanaweza kudhani kwamba ushindani au siasa ni ugomvi, lakini kwa upande wa UVCCM imeonekana ni swala tofauti kabisa. Baada ya kuzungumza na wagombea mbalimbali, lakini viongozi wa chama na serikali kwa ujumla, sasa hivi ni naye mmoja ya waliokuwa wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi huu, lakini haikuwa riziki, Waswahili wanasema hivyo, jina lake halikuweza kurudi na kuweza kuteuliwa kwa mgombea, lakini siku hii ya leo amekuja kuweza kuwapa sapoti vijana wenzake ambao wanagombea katika uchaguzi wa leo. Hebu msikilize atakasema nini.
Mimi ni ambaye nilikuwa mgombea Jackson Enoch Kahamba kwenye nafasi ya wenyekiti wa vijana wilaya, lakini baada ya kura zangu kupungua kwenye vikao vya uteuzi, nikaona ni jambo la busara kukubali matokeo, kwa sababu hiki ni chama chetu, na chama kinapokuacha basi umejiwekea akiba nyingine kwa siku zingine. Kaona tushiriki na vijana wangu wenzangu ili kuhakikisha mtanange wa siasa unaenda vizuri zaidi, hususan kwenye mtanange huu ambao mnauona mpaka sasa hivi, hali ya vijana wamechangamka kusubiri nani atakikalia kiti cha wenyekiti vijana wilaya.
Bwana Enoki, imeonekana kuna baadhi ya vijana hawajaridhika na matokeo ambayo yameweza kutolewa na vikao vya uchujaji. Je, unawaambiaje vijana kama hao?
Mimi nawashauri vijana turizike, kwa sababu kama na mimi nilikuwa mgombea na nilitegemea kwamba nikitumikie chama changu kwa kupitia wenyekiti wa vijana na kutimiza ndoto za vijana wengi, lakini baada ya kujitokeza hivyo nikaona nikubali matokeo na kuunga nguvu kwa wenzangu. Sasa hata mwenyekiti atakayekuja nimpe mawazo ambayo nitaka ndoto zangu ziwafikie vijana, nitamshirikisha ili aweze kuzitimiza vizuri. Kwa hiyo hata vijana wenzangu ambao kurizika, nilikuwa na washauri warizike. Chama hiki ni kikubwa, hata kama leo umekosa nafasi hiyo, basi umejiwekea nafasi nyingine, maana riziki siku zote huwa hailiki. Na chama hiki ni kikubwa, lazima tukubali matokeo na kuhakikisha kwamba tunaungana na vijana vizuri, ili siku nyingine tena, Mungu sio Asumani, utapata nafasi tena kubwa zaidi ukawatumikia vijana kwa hali na mali.
Kuna jambo ambalo umeweza kulipata kutoka kwa Bwana Enoki ambaye alikuwa ni mgombea wa UVCCM upande wa mwenyekiti, lakini kwa bahati mbaya kura hazikuweza kumfikisha kuwa mgombea katika siku hii hapa leo tarehe 25 mwezi wa 9, na ameweza kutuambia kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa ambacho kina nafasi mbalimbali ambazo unaweza ukakosa leo mwenyekiti, lakini kesho ukaja ukapata kitu kinginecho. Bwana Enoki ameweza kuelezea vizuri swala hilo, lakini bado tupo katika ukumbi huu wa Sakao nikiwa mimi mtangazaji wako Nasoro Amuri na wapiga picha wangu Bwana Elia Peter pamoja na Jackson Ernesti. Bado tunaendelea kufanya mambo yaweze kwenda sawa, na sasa tunaingia ndani ya ukumbi tuweze kuona ni nini ambacho UVCCM ametuandalia. Twende pamoja ndani ya ukumbi, mambo yaweze kwenda sawa.
Hatujisumu, hatujinyongi, hatujisumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Watasoma namba mbele kwa mbele, wajinga wale
Kwanza napenda kuwapongeza vijana wote waliojitokeza kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi, lakini wajue katika hizo nafasi zipo nafasi zinazogombewa za watu watatu wawili, lakini kuna nafasi moja kama mwenyekiti, nafasi ni moja. Alafu sisi Chama cha Mapinduzi, chama chenye utaratibu, chama kinachojali vikao. Mtu hadi upitishwe jina lako liweze kurudi, tayari umeshapita katika mchujo wa vikao vitano. Nasemea nafasi ya mwenyekiti, kuna kamati ya utekelezaji ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, lakini kuna kamati ya utekelezaji ya mkoa, lakini vile vile kamati ya siasa ya mkoa, halmashauri kuu. Tayari unakuwa umeshapita katika vikao mbalimbali. Kwa hiyo mtu akiona kama jina lake halijarudi, asisi kwamba hajatendewa haki. Anatakiwa asubiri, awe mvumilivu. Hata mimi unavyoniona, sio kwamba nilikuja tu nikagombea mwenyekiti nikapata, hapana. Zipo nafasi mbalimbali ambazo nilikuwa nikigombea nashindwa, naendelea kusubiri. Basi na tujue tu hizi nafasi kutoka kwa Mungu. Nafasi yako ikifika, Mungu akitaka kukuinua na kuinua tu. Na wale ambao napenda kuwashauri wale ambao watakagombea leo wajue nafasi ni moja. Kwa hiyo kuna kupata, kukosa na kusubiri. Fujo haina maana, na fujo kwanza nitakuona kijana ambaye sio mzalendo na nahisi hautotufaa katika umoja wa vijana. Umoja wa vijana sisi tunajifunza uzalendo, ujamaa na kujitegemea. Wewe ukituletea fujo, mimi naona hautoshi kwenye jumuiya. Maana kama unaweza kuleta fujo umeshindwa au jina lako alikurudi tu, sasa naona labda uende kwengine, sio kwenye umoja wa vijana wa CCM, labda umoja wa vijana wengine. Huku kwetu hatutaki fujo, tunaishi kwa amani, tunajua nafasi ni moja na vijana ni wengi. Basi mtu asubiri wakati wake ukifika, akikosa, maana huku tunaenda na kanuni. Kanuni ikikutema kwenye umri, watu wengine hawajajua, walifikiri labda Mheshimiwa Magufuli, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akisema kwamba kanuni zinafuatwa za kwenye jumuiya na katiba, watu wanadhani utani utani. Mtu analalamika jina lake limekata, amekizi vigezo. Unamkuta mtu hajakizi vigezo. Mtu amezaliwa na umri mkubwa, lakini anataka apate. Mtu hana sifa ya kuwa kiongozi. Na tukumbuke tu hizi nafasi, unapofanywa interview sio mtu mmoja ambaye ana comment mawazo yake, bali ni kikao. Kwa hiyo kurudi kwa jina. Alafu kitu kingine tujue kwamba uongozi ni kipaji na ni bahati vile vile. Kwa hiyo wasubiri tu, naomba wawe wavumilivu, wakubali matokeo.
Watanzania tunasifika sana kwa kuweza kuhubiri amani, na Bi Mary Lubeleje ameweza kuzungumzia kinaga ubaga swala hilo.
Kwanza napenda kuwapongeza vijana wote waliojitokeza kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi, lakini wajue katika hizo nafasi zipo nafasi zinazogombewa za watu watatu wawili, lakini kuna nafasi moja kama mwenyekiti, nafasi ni moja. Alafu sisi Chama cha Mapinduzi, chama chenye utaratibu, chama kinachojali vikao. Mtu hadi upitishwe jina lako liweze kurudi, tayari umeshapita katika mchujo wa vikao vitano. Nasemea nafasi ya mwenyekiti, kuna kamati ya utekelezaji ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, lakini kuna kamati ya utekelezaji ya mkoa, lakini vile vile kamati ya siasa ya mkoa, halmashauri kuu. Tayari unakuwa umeshapita katika vikao mbalimbali. Kwa hiyo mtu akiona kama jina lake halijarudi, asisi kwamba hajatendewa haki. Anatakiwa asubiri, awe mvumilivu. Hata mimi unavyoniona, sio kwamba nilikuja tu nikagombea mwenyekiti nikapata, hapana. Zipo nafasi mbalimbali ambazo nilikuwa nikigombea nashindwa, naendelea kusubiri. Basi na tujue tu hizi nafasi kutoka kwa Mungu. Nafasi yako ikifika, Mungu akitaka kukuinua na kuinua tu. Na wale ambao napenda kuwashauri wale ambao watakagombea leo wajue nafasi ni moja. Kwa hiyo kuna kupata, kukosa na kusubiri. Fujo haina maana, na fujo kwanza nitakuona kijana ambaye sio mzalendo na nahisi hautotufaa katika umoja wa vijana. Umoja wa vijana sisi tunajifunza uzalendo, ujamaa na kujitegemea. Wewe ukituletea fujo, mimi naona hautoshi kwenye jumuiya. Maana kama unaweza kuleta fujo umeshindwa au jina lako alikurudi tu, sasa naona labda uende kwengine, sio kwenye umoja wa vijana wa CCM, labda umoja wa vijana wengine. Huku kwetu hatutaki fujo, tunaishi kwa amani, tunajua nafasi ni moja na vijana ni wengi. Basi mtu asubiri wakati wake ukifika, akikosa, maana huku tunaenda na kanuni. Kanuni ikikutema kwenye umri, watu wengine hawajajua, walifikiri labda Mheshimiwa Magufuli, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akisema kwamba kanuni zinafuatwa za kwenye jumuiya na katiba, watu wanadhani utani utani. Mtu analalamika jina lake limekata, amekizi vigezo. Unamkuta mtu hajakizi vigezo. Mtu amezaliwa na umri mkubwa, lakini anataka apate. Mtu hana sifa ya kuwa kiongozi.
Na tukumbuke tu hizi nafasi unapofanyiwa interview sio mtu mmoja ambaye ana comment mawazo yake, bali ni kikao. Kwa hiyo kurudi kwa jina. Alafu kitu kingine tujue kwamba uongozi ni kipaji na ni bahati vile vile. Kwa hiyo wasubiri tu, mimi naomba wawe wavumilivu, wakubali matokeo.
Watanzania tunasifika sana kwa kuweza kuhubiri amani, na Bi Mary Lubeleje ameweza kuzungumzia kinaga ubaga swala hilo. Tukiwa ndani sasa ya ukumbi huu wa Sakao Modern Inn, tunaona mambo mbalimbali yameweza kufanyika, viti vimepangwa vizuri kuweza kusubiri tu wajumbe waweze kuingia katika ukumbi huu na kuweza kufanya mambo mbalimbali ambayo yameleta katika ukumbi huu hapa. Lakini hapa nipo mbele ya sanduku la kupigia kura hapa, sanduku la kupigia kura ambalo litatumika kwa siku hii hapa ya leo, lakini pia kuna masanduku mbalimbali ya kuweza kupigia kura ambayo yatatumika katika siku hii hapa ya leo. Pia sasa hivi tutaenda kuzungumza na katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM wilaya Bwana Ali Sululu ambaye ataweza kutuambia masuala mbalimbali, kwa sababu unatambua wazi kuwa katibu ndiyo mtendaji mkuu wa jumuiya yoyote, isiwe tu CCM, lakini jumuiya yoyote, hata katika maofisi mbalimbali, katibu ndiyo mtu ambaye anaweza kuratibu masuala mbalimbali. Hebu tuzungumze na katibu aweze kutuambia masuala mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu wa leo. Naam, nipo na katibu wa UVCCM wilaya ya Igunga Bwana Ali Sululu ambaye ataweza kutuambia masuala mbalimbali ambayo yanaenda kutokea katika siku hii hapa leo. Bwana Ali Sululu, leo ikiwa tarehe ya 25 mwezi wa 9 mwaka 2017 ni uchaguzi wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya. Je, ni nini wananchi au wajumbe wa CCM waweze kutarajia katika siku hii hapa leo?
Kwanza watarajie ni uchaguzi ambao utakuwa huru, utakuwa haki, unaozingatia demokrasia ndani ya chama chetu, na naamini kwamba watapata viongozi bora katika jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Igunga.
Viongozi mbalimbali wanaweza kuachia madaraka na wengine ambao umri wao umeshazidi hawafai tena kuwa viongozi wa UVCCM, nikiwa namaanisha wameshakuwa watu wazima tena sio vijana. Je, unawaambiaje au unawashauri nini watu hao, kwa sababu sasa hivi wanaenda kumaliza muda wao? Je, waendelee kuifanyia nini UVCCM ili UVCCM endelee kuonekana kama UVCCM?
Kwa wale ambao umri utakuwa umezidi, kwa mujibu wa kanuni zetu kwamba siku ya leo watakuwa wameachia madaraka, bado kwa sababu ndani ya Umoja wa Vijana tuna vitengo vingi, tunao maveterani wa Umoja wa Vijana wa CCM. Kwa sisi unaendelea kuwathamini sana na mchango wao na uzoefu wao bado unaendelea kuhitajika ndani ya jumuiya yetu ili tuweze kufanikiwa kwa yale malengo ambayo tutakuwa tumeyafikia katika hao viongozi tutakaopata siku hii ya leo ambao watatupeleka katika miaka 5 ijayo.
UVCCM mmeonekana kuwa ni wahamasishaji wazuri katika masuala mazima ya uchaguzi, lakini kuna baadhi ya watu wameweza kuizungumzia UVCCM kuwa ni chanzo cha vurugu mbalimbali. Je, wewe kama katibu wa wilaya wa UVCCM unawaambia nini watu kama hao?
Kwanza si kweli. Umoja wa Vijana wa CCM upo kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Na katika kanuni yetu ukienda katika ibara ya kwanza kabisa sura ya kwanza tunaona kwamba Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni chombo ama tanuru linalooka viongozi walio bora ndani ya chama chetu Chama cha Mapinduzi, lakini katika serikali. Kwa hiyo Umoja wa Vijana wa CCM ni chombo kinachowaandaa vijana ili kuja kuwa viongozi wazuri kwenye serikali pia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo si kweli kabisa kwamba Umoja wa Vijana wa CCM ni chanzo cha vurugu.
Sasa unawaambia nini vijana ambao kwa sasa si wanachama wa CCM na si wajumbe wa UVCCM, lakini si wanasiasa kwa ujumla? Unawaambia nini kuhusiana na siasa ya Tanzania na vijana kwa ujumla?
Nitoe wito kwamba katika chama chetu Chama cha Mapinduzi na umoja wetu wa vijana wa CCM, bado nasema nafasi zipo nyingi tu. Chama kilicho sahihi, chama kilicho makini, chama ambacho ilani zake zinatekelezeka kwa vitendo. Kwa hiyo niwaombe wananchi, vijana wenzangu walioko nje ya Chama cha Mapinduzi, walioko nje ya siasa, kwamba siasa za Tanzania ni siasa ambazo zinafuata demokrasia.
Asante sana. Huyo ni Bwana Ali Sululu, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM. Lakini itambulike kwamba nafasi ya katibu wa wilaya si nafasi ambayo inaenda kugombewa, ni nafasi inayoteuliwa na viongozi wa juu kabisa wa chama, na ameweza kumalizia kwamba CCM ni chama Ambacho ilani zake zinatekelezeka kwa vitendo. Mimi sijui, lakini wewe mwananchi wa Tanzania unayeona ambayo labda CCM amekwisha fanya ambayo walikuahidi pale wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015 au chaguzi za nyuma ambazo zimekwisha pita. Bado tunaendelea kuwa pamoja na J Media Production. Mimi ni Nasoro Amuri na mpiga picha yangu ni Bwana Elia Peter. Baada ya katibu wa UVCCM wilaya ya Igunga Bwana Ali Sululu kuweza kuzungumza maswali mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika ukumbi huu wa Sakao Modern Inn. Lakini ukitazama ni baadhi ya viongozi ambao wanaweza kuachia madaraka yao katika siku hii hapa ya leo. Mmoja wa viongozi hao ni mheshimiwa mwenyekiti wa UVCCM wilaya Bi Mary Lubeleje ambaye anaenda kuachia madaraka yake leo na kuweza kuwapisha vijana wengine waweze kuangalia masuala mbalimbali yanayohusu UVCCM. Na sasa tunapata fursa ya kuweza kuongea naye na aweze kutuambia kwamba ni nini atakifanya baada ya kuwa si mwenyekiti wa UVCCM lakini ni mwana CCM kwa ujumla. Karibu uweze kumsikiliza ni nini ambacho amepanga kuweza kutuambia katika siku hii hapa ya leo. Karibu sana. Anza. Baada ya kuzungumza na mratibu wa masuala yote ya UVCCM wilaya ya Igunga, nikiwa namaanisha katibu wa UVCCM wilaya Bwana Ali Sululu, na kuweza kutuambia masuala mbalimbali ambayo yanaenda kutokea katika siku hii hapa leo, lakini na baada ya siku hii hapa ya leo. Tunaye hapa mwenyekiti ambaye anaendelea kustaafu baada ya uchaguzi huu kuweza kukamilika salama, Bi Mary Edward Lubeleje, na ataweza kutuambia masuala mbalimbali ambayo atayafanya baada ya yeye kuwa si mwenyekiti tena wa UVCCM lakini ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Edward Lubeleje, ni mwenyekiti wa umoja vijana kwa sasa, natarajia kustaafu muda sio mrefu baada ya mkutano utakapoanza.
Bi Mary, tunaona sasa hivi vijana wa UVCCM wameweza kujitokeza watu wengi sana kuweza kugombea nafasi mbalimbali. Je, wewe unaona ni kijana wa aina gani au ni sifa gani za kijana ambaye unaona anaweza akashikilia bendera ambayo alikuwa ameshikilia wewe ya mwenyekiti?
Kwanza kabisa nipende kuwapongeza vijana wengi kujitokeza katika kuchukua nafasi mbalimbali, lakini nataka niwaambie vijana, kijana ambaye anaweza kuongoza jumuiya ya vijana, kwanza kijana mwenye akili timamu, mzalendo, mjamaa, kijana anayejielewa na aweze kuendana na kasi ambayo tunayo. Tunajua tuna vyama vingi, mambo kama haya yapo, changamoto ni nyingi. Kijana ambaye mwenye moyo wa kuvumilia, sio kutulifanyia vinginevyo na hivyo.
Kijana mwenye uzalendo ameweza kuzungumziwa katika siku hii hapa ya leo, na anaona wazi kijana mwenye uzalendo anaweza kushikilia bendera ambayo amekuwa anashikilia yeye kwa muda wa miaka kadhaa ambayo imepita. Lakini Bi Mary, umeonekana kuwa ni moja kati ya watu ambao wana inspire sana vijana katika mambo mazuri, nikiwa namaanisha mambo ya chama na mambo ya kijamii kwa ujumla. Je, unaona vijana wanaendaje katika soko hili au katika tasnia hii ya Tanzania ya viwanda?
Kwa kweli naweza kusema vijana kwanza wako vizuri, wamepokea vizuri kwenye tasnia ya viwanda, wamemkubali Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, wamemkubali kwa zana yake ya viwanda. Kikubwa tunaomba tu zile fursa basi zitakapoanza, vijana wachangamkie fursa hizo, wasiziache zikaenda tu. Ni jambo jema ambalo litamfanya kijana kama sisi zana yetu tunajua ujamaa na kujitegemea, hapo ndipo penyewe, maana lazima kijana huo unafanya kazi za kiuchumi ikiwepo na viwanda. Kwa hiyo viwanda vitatusaidia vijana waweze kuwa wanajitegemea kiuchumi, lakini vile vile kuwa wajamaa katika kufanya kazi na kujenga taifa.
Kuna baadhi ya majina ambayo yameonekana hayajarudi, labda ni kwa mujibu wa kanuni za UVCCM na CCM kwa ujumla. Je, kwa kijana ambaye jina lake halijarudi au jina lake haliwezi kupigiwa kura katika siku hii hapa leo, unamshauri nini hasa katika masuala mazima ya amani na kuweza kukijenga Chama cha Mapinduzi?
Kwanza napenda kuambia vijana wajue nafasi iliyopo ni moja ya mwenyekiti, na unapoenda kugombea au unapoenda kuchukua fomu ujue kuna matokeo matatu. Tokeo la kwanza jina lako kurudi na kupita, lakini tokeo la pili jina lako linaweza sirudi, lakini vivyo jina lako likarudi, lakini naomba nirudie hicho kipande. Kwanza napenda kuwapongeza vijana wote waliojitokeza kuchukua nafasi mbalimbali.
Za uongozi. Lakini wajue katika hizo nafasi zipo nafasi zinazogombewa za watu watatu, wawili, lakini kuna nafasi moja kama mwenyekiti, nafasi ni moja. Alafu sisi Chama cha Mapinduzi, chama chenye utaratibu, chama kinachojali vikao. Mtu hadi upitishwe jina lako liweze kurudi, tayari umeshapita katika mchujo wa vikao vitano. Nasemea nafasi ya mwenyekiti, kuna kamati ya utekelezaji ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, lakini kuna kamati ya utekelezaji ya mkoa, lakini vile vile kamati ya siasa ya mkoa, halmashauri kuu. Tayari unakuwa umeshapita katika vikao mbalimbali. Kwa hiyo mtu akiona kama jina lake halijarudi, asisi kwamba hajatendewa haki. Anatakiwa asubiri, awe mvumilivu. Hata mimi unavyoniona sio kwamba nilikuja tu nikagombea mwenyekiti nikapata, hapana. Zipo nafasi mbalimbali ambazo nilikuwa nikigombea nashindwa, naendelea kusubiri basi. Na tujue tu hizi nafasi kutoka kwa Mungu. Nafasi yako ikifika, Mungu akitaka kukuinua na kuinua tu. Na wale ambao napenda kuwashauri wale ambao watakaogombea leo wajue nafasi ni moja. Kwa hiyo kuna kupata, kukosa na kusubiri. Fujo haina maana, na fujo kwanza nitakuona kijana ambaye sio mzalendo na nahisi hautotufaa katika umoja wa vijana. Umoja wa vijana sisi tunajifunza uzalendo, ujamaa na kujitegemea. Wewe ukituletea fujo, mimi naona hautoshi kwenye jumuiya. Maana kama unaweza kuleta fujo umeshindwa au jina lako alikurudi tu, sasa naona labda uende kwengine, sio kwenye umoja wa vijana wa CCM, labda umoja wa vijana wengine. Huku kwetu hatutaki fujo, tunaishi kwa amani, tunajua nafasi ni moja na vijana ni wengi. Basi mtu asubiri wakati wake ukifika, akikosa, maana huku tunaenda na kanuni. Kanuni ikikutema kwenye umri, watu wengine hawajajua, walifikiri labda Mheshimiwa Magufuli, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, akisema kwamba kanuni zinafuatwa za kwenye jumuiya na katiba, watu wanadhani utani utani. Mtu analalamika jina lake limekata, amekizi vigezo. Unamkuta mtu hajakizi vigezo. Mtu amezaliwa na umri mkubwa lakini anataka apate. Mtu hana sifa ya kuwa kiongozi. Na tukumbuke tu hizi nafasi unapofanyiwa interview sio mtu mmoja ambaye ana comment mawazo yake, bali ni kikao. Kwa hiyo kurudi kwa jina. Alafu kitu kingine tujue kwamba uongozi ni kipaji na ni bahati vile vile. Kwa hiyo wasubiri tu, mimi naomba wawe wavumilivu, wakubali matokeo.
Watanzania tunasifika sana kwa kuweza kuhubiri amani, na Bi Mary Lubeleje ameweza kuzungumzia kinaga ubaga swala hilo. Watanzania tunahubiri sana amani na ndiyo watu wanavyosema hivyo, lakini pia Bi Mary Lubeleje ameweza kuzungumzia swala hilo kinaga ubaga. Lakini kwa kumalizia basi aweze kuwashauri vijana kwa ujumla, kwa sababu na yeye pia bado ni kijana, japokuwa anaachia madaraka ya UVCCM, lakini haachii madaraka kuwa kijana. Je, Bi Mary Lubeleje anawashauri nini vijana wengine kuachana na vijana wa CCM au vijana katika siasa, ni vijana kwa ujumla wa Tanzania kwa ujumla?
Kwanza kabisa vijana wote napenda kuwashauri tuwe tunafanya kazi, tuwe wazalendo katika nchi yetu, tukiwa na amani na upendo na mshikamano, bila kuangalia itikadi zetu za vyama, tufanye kazi, tutaleta maendeleo na nchi yetu itasonga mbele.
Asante sana. Je, wewe ulijua kwamba amani inaleta maendeleo? Basi nadhani umemsikia Bi Mary Lubeleje akikwambia kwamba tukidumisha amani maendeleo ya nchi yatakuwepo. Bado tunaendelea kuweza kuakisi uchaguzi huu wa UVCCM katika ukumbi huu wa Sakao, ambapo umoja wa vijana wa CCM leo tarehe 25 mwezi wa 9 wanafanya uchaguzi wa kupata viongozi wao wa wilaya. Nikiwa namaanisha wilaya, namaanisha tarafa nne: tarafa ya Igunga, Igurubi, Simbo pamoja na Manonga. Ni tarafa ambazo zinatengeneza wilaya hii ya Igunga. Bado uko nasi J Media Production, mimi ni Nasor Amur, lakini mpiga picha yangu ni Bwana Elia Peter. Endelea kuwa nasi. Baada ya kuongea na baadhi ya wajumbe wa umoja wa vijana wa CCM, nikiwa namaanisha UVCCM, lakini pia kuweza kuzungumza na viongozi wa serikali pamoja na chama, lakini nimeweza kuongea pia na katibu wa UVCCM wilaya, lakini pia mwenyekiti wa UVCCM wilaya ambaye anaendelea kuachia madaraka yake kwa muda huu ambao unaendelea uchaguzi kuweza kuishia. Mimi ni Nasor Amur, lakini kwa sasa bendera hii au maiki hii inaweza kuihamisha moja kwa moja na kuweza kumpata Jackson Ernesti ili aweze kuendelea na mambo mengine.
Naam, barabara kabisa. Asante sana Nasur Amo kwa ajili ya kuweza kutupa matangazo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona wageni rasmi pamoja na kamati yake akiwepo mwenyekiti wa UVCCM wakiwa wanaingia ukumbini kwa ajili ya kuendelea kufanya uchaguzi. Bila kupoteza wakati, utakuwa na mimi Jackson Ernest ambao nitakuwa na kupa taarifa katika haya matangazo mubashara ambayo yanaendelea katika ndani ya ukumbi wetu. Endelea kuwa pamoja nasi.